Hiyo kimsingi tuna kesi tatu, ambayo moja ni dhidi ya spika wa bunge na mwanasheria mkuu, kwa sababu spika mteja wetu analalamikia kwa kutokufuata taratibu na kutokuzingatia kanuni za kudumu za bunge katika mchakato mzima wa kushughulikia kile walichokiita mteja wetu kuongea na wanahabari badala ya kupeleka nyaraka kwa spika. Kwa hiyo hoja hiyo ndio ya msingi, lakini na vifungu vilivyotumika kumwajibisha mteja wetu havikufuatwa kwa usahihi na havikuzingatia aina ya tuhuma na makosa alionayo mteja wetu. Katika swala la uingizaji wa sukari, kinacholalamikiwa ni misamaha ya kodi na tozo, lakini vile vile swala la usalama wa chakula kile kwa vibali kutoka mamlaka husika kutozingatiwa taratibu zake, vibali vya afya, usalama wa sukari inayokuja nchini. Jambo lingine ni soko na viwanda vya ndani na ajira za wazao, kwamba tunaporuhusu sukari za kigeni kuingizwa nchini bila kuweka utaratibu, maana yake tuna stagnate utaratibu wa ndani wa nchi, jambo litakalo in the long run litarudisha nchi yetu kuwa mlaji, kuongeza matumizi ya dola kwenye kuagiza vitu ambavyo vingepatikana ndani ya nchi na kuzuia uwekezaji ambao ungezalisha ajira na kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kwa mambo ambayo tunaweza tukayamudu ndani ya nchi. Kwa hiyo mteja wetu, moja ya shauri hili ni kutaka kunusuru matumizi makubwa ya fedha za kigeni kwa kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya kiwango kinachohitajika, lakini katika namna ambayo inaathiri au itaathiri huko tuendako uwezo wa nchi katika kujimudu katika uhimilifu wa fedha za kigeni. Kwa hiyo ni kesi za kizalendo, ni kesi za kitaifa, ni kesi za kikatiba. Mteja wetu mnamuona. Kwa hiyo Watanzania popote pale mlipo, mchangieni, muwezesheni, hakikisheni anaweza kufika mahakamani. Amepoteza mafao kadhaa bungeni kwa kuondolewa kwenye vikao kinyume cha sheria. Angeweza kukaa kimya tu na kushangilia, lakini kwa sababu ya upendo kwa Watanzania na upendo kwa taifa lake. Asanteni sana. Na kuna nyingine ambayo imeletwa na wakulima, nimekumbushwa. Hii ya wakulima wao wanalalamikia. Unajua, tunapoingiza sukari ya kigeni tunadhibiti uwezo wa viwanda vyetu vya ndani katika mauzo, kwa sababu wanakuwa hawawezi kushindana kwenye soko, na wakishapoteza uwezo wa kuuza hawawezi kwenda kununua sukari bora kwa miwa, kuweza kununua miwa kwa ajili ya uzalishaji wa sukari bora ya ndani kwa wakulima.
Na niseme kwamba tumefika hii hatua ya mahakama, kama nilivyosema kwamba sina mengi sana ya kusema kwa sababu sasa tunayoingia kwa sasa ni majibishano ya kisheria yanayoendelea. Na mimi niseme kwamba ninajua katika uamuzi huu niliouchukua ni uamuzi ambao ni maamuzi magumu kwa mbunge kuchukua hatua hizi, lakini pia kuzichukua hizi hatua ambazo yalikuwa ni mjadala bungeni, na baadaye sasa huu mjadala bungeni, baada ya mjadala huu bungeni kushindikana, sasa umehamia mahakamani. Hii ni challenge kubwa, ni challenge kubwa kwa wabunge wenzangu, ni challenge kubwa hata kwa wabunge wa kanda hii ya Afrika Mashariki, ni challenge kubwa kwa watu waliopewa dhamana ya uwakilishi, kwamba kama inaweza ikashindikana utetezi ndani ya chombo kile ambacho tulichopewa kwa ajili ya kusimamia rasilimali za taifa.